Lazima tufike mahali sasa tubadilike, tusiwe watumwa wabeba mabegi. Leo mtu hapa mnaweza mkagombana wenyewe kwa sababu mmoja tu ameamua kubeba begi la diwani, ameamua kubeba begi la mbunge, ameamua kubeba begi la mwenyekiti wa mtaa. Atavuruga wote, kwa sababu mkiongea ndani vikao vyenu vyote vinavuja. Na ubaya wa mtu anayepeleka maneno, tafsiri yake anapeleka anaongeza na ya kwake, ili kama diwani alikuwa hana mpango wa kumpa chochote, basi aongeze. Kama alikuwa mpango wa kumpa 5,000, basi aongeze 10,000. Au uongo bwana? Na wengine ni vinywaji tu. Wengine labda kwa siku hiyo diwani alikuwa mpango wa bia mbili amnunulie tano, aongee yote. Tuwache tabia hiyo, inavuruga jumuiya. Sisi tuwe na makaba, ndio maana tukaitwa viongozi. Na sisi viongozi tukifanya hivyo kusemana, wanachama wetu tutafanya nini? Tunaweka kwenye kundi gani? Tunakuwa ni fedhea kwa wanachama. Wanachama wanaamini sisi ni vioo vyao, wanatutazama sisi tunafanya nini kwa faida ya jumuiya. Sasa wakiona sisi wenyewe tunaporangana, tunagombana, tunawayumbisha. Kwa niwaombe sana viongozi wenzangu, tubadilike kwa wale ambao wana changamoto, na tusiambukizane uadui. Niseme lugha hiyo, sio eh? Yaani inawezekana mimi namchukia yule dada, kwa kuwa mimi namchukia yule dada, nilazimishe na dada huyu amchukie yule dada, kitu ambacho sio sahihi, si ndio hivyo jamani? Kama mimi nakuchukia wewe, ugomvi wetu baki mimi na wewe, kwa sababu kuambukiza kunasababisha mpasuko kwenye jumuiya na chama pia. Maana hapa tulikuwa tunazungumza kwamba na katibu wa chama alipiga na nani wa chama sio alifanya hivi. Maana yake sasa jumuiya inataka kuingiza mpaka kwenye chama. Nini kitatokea? Maana yake sasa jumuiya haiwezi kuwa strong kabla pasipo malezi mazuri ya nini? Ya chama. Na nimuombe katibu, chochote unachofanya kama katibu alivyoshauri, hakikisha barua yako kabla haijafanywa chochote ipitishwe kwanza na katibu wa chama, kwa kuwa katibu wa chama ndiye mlezi wa jumuiya na ndio utaratibu. Inakuwa fedhea katibu wa chama anapiga simu kuuliza kwa katibu wa tawi, nasikia wazazi mnafanya hivi. Ina maana wazazi nyinyi mnafanya kazi bila kushirikisha chama ambacho ndio walezi wetu. Sisi tutake tusitake, tuko chini ya chama. Ndio maana wanaambiwa chama na jumuiya zake. Sawa ndugu zangu, mimi niwasihi sana tuheshimu chama na chochote tunachokifanya kama kata, kama jumuiya ya wazazi, tushirikishe nini? Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio baba yetu, ndio mama yetu. Pasipo wao sisi tusinge kuwepo. Kwa hiyo naombeni sana mkasimamie maadili, na jumuiya hii ndio jumuiya inayosimamia maadili. Tunataka muwe mfano kwa jumuiya nyingine zote. Hili ndio jumuiya likubwa kuliko jumuiya yoyote, kwa sababu moja, jumuiya hii inabeba vijana, jumuiya hii inabeba UWT, kwa sababu sifa ya kuwa na kukua kwenye jumuiya hii ni kuanzia miaka 8 kuendelea pasipo na mpaka, miaka 18 kuendelea, mnaelewa eh? Pasipo na mpaka. Kwa hiyo ukiwa na miaka 18 maana yake tayari ni mzazi. Lakini wenzetu hawa vijana wana limiti kuanzia miaka fulani mwisho 35. UWT wana limiti kwamba lazima wao kina mama tu, si ndio hivyo? Lakini sisi ni mchanganyiko, yaani sisi sifa zetu ni sawa na za chama. Sawa eh? Sifa tulionao kubwa, yaani sisi sifa zetu ni sawa na za Chama cha Mapinduzi. Kwa ndio maana nikasema ni jumuiya kubwa. Na ndio maana nikasema watu wa matawi, niseme watu wa matawi, wenye vitu wangu wa matawi, makatibu wa matawi. Ni fedhea sana, ni aibu sana kukuta kwenye tawi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako 3,000, wanachama wa wazazi wako 500, wakati sifa zao ni hii. Utendaji wako pale una mashaka, kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kuchukua wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuwafuatilia kwa nini hawana kadi za wazazi, ni wangapi wana kadi za wazazi, wangapi hawana, ili wote waingize kuwa kwenye jumuiya ya wazazi. Jambo rahisi tu hilo. Lakini unakuta mtu anaenjoy kwenye tawi, lakini ana wanachama 200, chama kina wanachama 2,000. Unakuwa tuitendee jumuiya nini haki. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa matawi, muende mkaangalie kwenye ile leja za chama na leja zenu, mlinganishe ni wakina nani wapo kwenye chama lakini hawapo kwenye.
Kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi, ni katibu wa jumuiya ya wazazi wa CCM wilaya ya Ilala. Kipekee kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi chini ya Comrade Mohamed Msofe imeamua kwa namna moja ama nyingine kutembelea kata 36 za wilaya ya Ilala kwenye jumuiya ya wazazi zilipo, kuanzia kwenye matawi yenye idadi ya 225. Lakini kubwa, lengo linalotupeleka huko ni kuhakikisha tunaenda kuijenga jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ndio injini ya chama, lakini jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia elimu, Malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni. Lakini mafanikio makubwa ambayo yametufanya mpaka twende sasa kwenye matawi na kwenye kata kupeleka elimu kwa wanachama wetu, kupeleka elimu kwa viongozi wetu, kupeleka elimu kwa mabaraza yetu yote ya ngazi za kata, kujua kwamba elimu ni nini, lakini kujua kwamba mazingira ni nini, lakini kujua kwamba namna ya kuboresha na kusimamia na kushauri zile shule zote za awali za serikali, za watu ambao wanaziendesha shule binafsi, ili ziweze kupiga hatua kuleta maendeleo kwa Watanzania. Lakini kubwa tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Katika hilo kwa kweli jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala inampongeza sana sana sana, na tunamuomba aendelee na jitihada hizo hizo za kuendelea kuinyanyua jumuiya ya wazazi. Tunakumbuka kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Dodoma hivi karibuni wa kuchaguliwa kwake kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema kwamba jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia elimu, malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi itakwenda kuelimisha jamii kuhusu masuala ya utamaduni, ikiwepo mavazi, ikiwepo yani insachi utamaduni kwa ujumla ambao unasimamiwa na serikali. Asanteni sana.